Naye naibu spika wa bunge la kitaifa Gladys Shollei ametetea chama cha UDA kwa kutoa fedha kwa wakazi wa Ol Kalou katika kampeni za uchaguzi mdogo uliofanyika tarehe 16 mwezi wa Julai mwaka huu. Shollei anasema kuwa kosa lililofanyika wakati wa kampeni ni jinsi ugavi wa fedha hizo ulifanyika miongoni mwa wakazi hao. Gladys akisisitiza kuwa ikiwa kina mama wengi zaidi wangehusishwa katika kampeni hizo, basi matokeo yangekuwa tofauti na kuwa chama tawala cha UDA kingejinyakulia kiti hicho cha ubunge wa Ol Kalou. Haya yanajiri baada ya makala ya NTV iliyoweka wazi jinsi wakazi hao walipewa pesa wakati wa kampeni kwenye makala marefu ya Ol Kalou Crime Scenes. Basi mwanahabari wetu Victor Ngaruiya naye anazidi kufafanua.
Viongozi ndani ya chama tawala cha UDA wameendelea kupuuzilia mbali dhana kwamba kushindwa kwao katika kinyang'anyiro cha ubunge wa Ol Kalou kilichofanyika tarehe 16 Julai mwaka huu ina maana kwa ushawishi wa Rais William Ruto umepungua.
It was not a referendum against William Ruto. It was actually the manner in which we conducted the elections.
Akizungumza kwenye kongamano la kutuza wanawake wenye mafanikio mwaka 2026, naibu spika wa bunge la kitaifa Gladys Shollei amesisitiza kuwa wanawake wengi wangehusishwa katika kampeni hizo, matokeo yangekuwa tofauti.
Women run better campaigns because they don't, it's not about ego, it's about the issue. You just want to convince someone to vote for you. You're not dealing with I'm chest thumping, I'm dishing out money and everybody's, you know. So it's an ego trip.
Isitoshe, amerejelea makala ya uchunguzi wa NTV akisema aliona mapungufu jinsi ugavi wa fedha ulivyotekelezwa.
I remember watching on TV when they, I think the expose by NTV, and the way I saw they were giving money and pushing three people. Those people don't even know each other. I know people don't remember what you gave them or what you did for them. They remember how you made them feel.
Katika uchunguzi wa NTV, video zilionyesha wanawake wakipangwa katika makundi ya watu watatu na kupewa shilingi 1,000 za kugawana, kiasi ambacho kingekuwa takriban shilingi 333 kwa kila mmoja. Uchaguzi huo mdogo wa Ol Kalou ulimpa mshindi mgombea wa DCP Sami Kamau Ngotho aliyepata kura 35,440 dhidi ya mgombea wa UDA Samuel Muchina Nyaga aliyezoa kura 5,450. IEBC ilisema kuwa asilimia 57 ya wapiga kura walijitokeza. Kufikia sasa, matokeo haya yameendelea kuibua mjadala na maswali mengi kuhusu mustakabali wa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Victor Ngaruiya, NTV.